Wale ambao waliweza kufika saa ile tulikubaliana tayari, nawaza climate sasa hivi iko vizuri. Amen. Sababu ya hizo dakika ambao tumepiga maombi dakika 30 ni kitu ya maana sana. Wewe ambao umechelewa, ningeomba siku nyingine ujitahidi kabisa. Amen. Nataka niongee kidogo sana ama kwa dakika chache ili tuweze kupata muda wa kuomba zaidi. Nasema tunataka tuombe mpaka saa 1 leo, lakini kahisi saa ya mchana hivi ya kwamba ni vyema niongee kidogo kuhusu vizuizi vya maombi kujibiwa. Vizuizi vya maombi kujibiwa ama hindrances to answered prayers. Vizuizi vya maombi kujibiwa. Baba Mungu, nakuomba jioni hii ya kwamba utanena na maisha yetu. Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba kutojibiwa. Kila mtu akiomba huwa anaomba, niombe Mungu ili Mungu anijibu maombi yake. Na ukiona Mungu hajajibu maombi yako, mara mingi utasikia mtu huwa anajisikia ni kana kwamba anakata tamaa, si ndio eh? Lakini ukiomba uone Mungu anajibu, unasikianga niombe tena, niombe tena, niombe tena, kwa sababu unajua Mungu anajibu. Na sawasawa na mtoto ambaye anaenda kwa babake anamuomba, baba, sasa hivi nataka kiatu, alafu baba ananyamaza tu. Akikaakaa tena anaenda tena kwake anamwambia, baba, naomba uninunulie kalamu. Baba ajibu. Anakaa anaona hizo ni mambo mbili sijajibiwa. Anarudi anakaakaa anasema, baba, socks imekatika, naomba uninunulie ndio niweze kwenda shule. Baba hajibu. Huo unajisikiaje wanafunzi? Vibaya sana. Ni vile vile na Mungu ambao na mtu ambao anamuomba Mungu halafu anaona ni kama mbingu iko kimya. Ila nataka ujue ya kwamba mara nyingi ukiona baba hajajibu kuna sababu fulani. Amen. Baba ya mtu hawezi akamzaa mtoto halafu akose kumpa kile ambao ni cha thamani kwake ama ni cha muhimu kwake. Na pia tunaye baba wetu ambao ni Mungu wa mbinguni. Ukiona Mungu umemuomba na umemuomba tena na tena na tena lakini hajibu, ujue kuna tatizo fulani ambao inasababisha maombi yako kujibiwa. Hata hivyo, ninazo sababu kama 11 zinaosababisha maombi kutojibiwa. Ya kwanza ni tunafanya vita, yaani sisi kwenye maombi tunafanya vita, si ndio eh? Lakini tunapigana, tunapigania tunachokitaka badala ya kuomba. Hiyo ndio sababu moja. We fight for what we want instead of asking. Yaani mimi lazima unipee hii. Lakini kwa Kiswahili niseme tunapigania tunachokitaka sisi wenyewe badala ya kuomba. In other words, we fight for what we want instead of asking. Kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 2. Fungua Biblia yako sasa ndio tuweze kujifunza pamoja hii mambo katika jina la Yesu. Yakobo 4 na mstari wa 2. Maandiko inasema, the book of James chapter 4 and verse 2. Imeandikwa, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Naona Yakobo anasema mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Mara nyingi badala ya kuomba tunapigania, we are fighting for something. Sasa hiyo inazuia sisi kupokea kile Mungu anataka tupokee. Mungu anataka tuwe watu wa kuomba, si watu wa kupigania kitu. Bwana Yesu asifiwe. Don't fight to get something, lakini omba Mungu. Usipiganie upate, manake what you are asking is for your own selfish interest. Lakini ikiwa ni kitu ambao unajua ni kitu kitaleta sifa na utukufu kwa Mungu, utaomba. Maandiko inasema ombeni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi.
Mtapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiingereza, knock and the door shall be opened for you. Seek and you shall find. Ask and it shall be given to you. Kwa hivyo kuna kubisha, kuna kutafuta na kuna kuomba. Amen. Ukifanya hilo mambo yote utapokea sawasawa na unachokiitisha kwa jina la Yesu. Namba mbili, we ask with wrong motives. Mnaomba ili mtumie kwa tamaa zenu. Mnaomba ili mtumie kwa tamaa zenu. Manake we ask with wrong motives. Mara nyingi watu wakiomba huwa wanakuwa na tamaa zao. Baba Mungu nakuomba unipe kitu fulani, lakini motive ama una tamaa fulani, you want to show off. Maybe unaona watu wengine wamefanikiwa, lakini wewe unaona haujapata. Unataka kuonyesha marafiki zako ya kwamba hata mimi sio vile mnavyonifikiria. So when you are asking and the motive is wrong, huwezi ukapokea. Tunajuaje? Kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 3. Maandiko inasema hata muomba wala hampati, kwa sababu muomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe tuko na tamaa kumbe. Muulize aliye karibu, kumbe tamaa ipo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tusiwe watu wa tamaa. Anataka tuutishe bila tamaa. Omba bila tamaa. Omba Mungu akupe ndio uweze kuwa msaada kwa wengine. Omba ndio ukishapokea kile ambao umejibiwa kilete utukufu kwa Mungu. Amen. Kitu ambao kina tamaa nyuma yake hakina utukufu. Mara nyingi kinakuja muda mfupi alafu kinaondoka. Lakini kikiwa kitu ambao kitaleta utukufu kwa Mungu, basi hautakuwa na tamaa nyuma yake. Majeshi majeshi. Hata hivyo pia huwa tunaomba na huku tunatenda uovu. Hiyo pia ni kizuizi kingine, kuomba na huku unatenda uovu. We ask while making a practice of sin. Watu wengi huwa wako dhambini tu, they live in sin. Naishi kwenye dhambi. Kila siku unapata mtu yuko na mambo anafanya ambayo ni ya siri siri. Especially tuko na generation ambao ina mambo mengi sana ya kisirisiri. Kuna mama fulani nilikuwa naongea na yeye akanishangaza, akaniambia watoto wake wanaweza jifungia kwa nyumba. Kuna wasichana wawili watatu. Akaniambia wasichana wake wanaweza jifungia kwa nyumba siku mzima ndani, ila hajui wanafanya nini. Siku moja nikafanikiwa kupatana na mmoja wa wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakanikaa na yeye akaniambia, hata sijui nilianzia wapi, lakini kwa naongea naye mambo ya Mungu tu. Lakini wakati huo mamake yeye na babake wanajua hao ni watoto wazuri, hawana tatizo, wanaishi maisha mazuri kwa sababu wanaona wanaomba jioni, wanaenda kanisani na wao, wanaenda ushirika na wao. Kwa hivyo kwao maisha ya watoto wao iko sawa, lakini hawakujua kwamba kuna mmoja tayari kwa hiyo maisha anaishi sio maisha masafi. Kwa hivyo nikaongea na mmoja akaniambia ameingia kwenye mahusiano kupitia Facebook. Kupitia nini? Facebook. Wangapi wanajua Facebook? Angalau kila mtu, isipokuwa Tabitha ndiye ajui. Utafundisha Facebook ni nini, usijali. Kwa hivyo usimcheke sababu hainui mkono, manake hajui, si ndio? Si ndio? Nikisema inua mkono uinue, usipoinua najua haujui, kwa hivyo unahitaji kusaidiwa. Kwa hivyo sasa yule binti akawa ameingia kwenye mahusiano fulani ya Facebook. Sasa ile mahusiano aliingia, mtu mwenyewe sio mtu mzuri. Alikuwa mtu ambao naye ako kwenye vikundi vya siri siri. Kwa hivyo wakaanza kugombana kwenye Facebook. Na huyo mtu akamwambia huyo binti ya kwamba mimi vile unanisikia hivyo, hata kama hujaniona mimi nakujua. Na sijatoka kwenu, ila na kujua. Binti akamwambia hakuna, unijui mimi, hata najua hujui hata lugha ya kwetu, wewe hata hujui lugha ambayo najua. Yule mtu akamwambia kweli.
Sijui, ila leo usiku kila kitu ambayo nilikwambia nitatenda nitakuja kukitenda. Bwana Yesu asifiwe. Binti akafikiria ni mchezo, akafikiria ni mchezo. Mahusiano imeanza kwenye Facebook, lakini yeye amepuuza. Wazazi wake wanajua watoto wako vizuri. Usiku alipolala tu kama saa 6 ile mtu akamtokea, akaanza kufanya uzinzi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Huyu binti akasuka akaanza kupigana, lakini anayepigana naye hamuoni kwa macho, lakini anasikia ile uwepo, wakarushana. Baadaye alipoamka akawaza ni ndoto, ila jambo alilokuwa anaambiwa litatendeka likawa limetendeka. Sasa ile jambo likamsumbua muda mrefu. Siku moja nikafanikiwa kuwa naongea tu hivi na wanalika mmoja akaniambia hivi, akaniambia ninataka nikuone. Kaa tunaongea naye akanielezea. Nikamwambia sasa cha muhimu, toka kwenye maisha ya siri, ingia kwa wokovu. Amen. Ukimfuata Yesu, umpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umefunga mlango wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukwambia hivi ya kwamba mara nyingi utapata watu wanaishi katika dhambi pia. Hiyo ni moja tu. Lakini huku unaomba, unaomba nini kama uko kwenye dhambi? You can't serve two masters. That's what the Bible says. Huwezi ukatumikia mabwana wawili, haiwezekani mpaka uchague moja. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Tuangalie Zaburi 66 mstari wa 18. Psalm 66 verse 18. Zaburi 66 mstari wa 18. Maandiko inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingasikia. Naweza tumekaa hapa, unaona kama kila mtu anakusaidia, lakini kumbe ndani ana maovu kukuhusu. Waza tu vibaya. Lakini kwenda kuomba unaona anaomba, unajua huyu maombi haijibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona huwa tunakuwa na muda wa kutubu. Tunawapa watu nafasi, enda mbele za Bwana, jiombee msamaha. Lakini kuna watu badala ya kujiombea msamaha anaombea wengine. Naanza kusema Baba Mungu asanti na kuabudu na kupa sifa, ila ndani yake amekuwa akiwaza maovu juu ya kwenye moyo wake. Najua siri ambayo inayojulikana anayejua ni mwenyewe tu. Ila there are three personalities that you can't hide from, ambao Mungu mwenyewe anajua moyo wako. Shetani mwenyewe huwa anauona tu, anajua tu makusudio ya moyo wake tu, ni dhambi tu, maovu tu. Na mwingine ni wewe mwenyewe, huwezi ukajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri moja nilijifunza kutoka kwa babangu Askofu Gwajima, ya kwamba huwezi ukajificha kutoka kwa hao watatu. Hata wewe mwenyewe huwezi ukajidanganya. Kama ndani unawaza maovu kuhusu jirani yako, huwezi hata utamficha tu muonyeshe uko pamoja, ila tunajua hatuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mtu ambaye ako na uovu aina kwenye moyo, hata akiomba hawezi akajibiwa. Kwa hivyo ni vyema wakati wa kujitakasa unajitakasa kabisa. Sema amen.
Amen.
Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Isaya, the book of Isaiah chapter 59. Isaya 59 moja mpaka wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, usiuone hata hataki kusikia. Kwa hivyo Mungu si ati mkono wake ni mfupi, hauwezi ukaokoa. Amen.
Amen.
Pia sikio lake si nzito la kwamba alisikia, ila maovu yetu tu, maovu sio yake.
Yetu.
Mungu hana uovu. Maovu yetu sisi ambao tunamuomba ndio ametufarakanisha na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo tunataka tuombe, ila lazima tusiungame Dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kumbe hakuna mtu ambao hana. Ukisema huna dhambi unajidanganya tu. Ni Biblia hiyo. Lakini maandiko inasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Tukienenda nuruni kama yeye walivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi. Nyinyi mnashirikiana nyinyi kwa nyinyi, na damu yake mwana wake, damu yake Yesu mwana wake, mwana wa nani? Wa Mungu, yatusafisha dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe. Pia inasema na tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana 1 na mstari wa 8. Maandiko inasema pia tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu, na udhalimu wote. Amen. Unahitaji kusafishwa kutoka udhalimu wote, basi ziungame dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kwamba sisi wachungaji ndio tumeharibikiwa sana na watumishi wa Mungu wengi, sababu huwa wanaona mimi niko mtakatifu, niko vizuri, tusijatukana mtu. Ila tangu amke mpaka sasa hivi kuna mambo mengi tu umewaza ambao ni vikwazo kwa kanisa, ni vikwazo mbele za Mungu. Pengine mtu alikuja akakukopa pesa ukamnyima na uko nazo. Mtu ako na njaa anafia hapo nje, lakini ukamwagia uko hapo nje chakula na yuko na unajua wanajaa, hujawapa. Tatizo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko na mambo mengi ambao inalazimu tuombe msamaha ndio Mungu aweze kusikia maombi yetu na kuyajibu. Amen. Pia tuko na kizuizi kingine namba 4 ambao hatusikilizi kilio cha maskini. Hatusikilizi kilio cha maskini. Mbona uandiki na uko online? Kama unaandika kwa simu leo. Eh?
Leo sijafikia kwa nyumba.
Kwa nini? Omba kila mahali pa kuandikia. Hiyo ni hatari sana. Wewe ndio utafundisha kesho, utafundisha nini? Tafuta mahali pa kuandikia. Mimi nakungoja utafute mahali pa kuandikia. Ungekuwa unaandika hapo uniambie utatransfer ningekuelewa. Hatusikilizwi sababu maombi yetu inazuiliwa kwa sababu hatusikizi, ama we are deaf to the cry of the poor. Manake hatusikilizi kilio cha maskini. Maskini wanalia kila siku, kweli ama si kweli? Kule mnatoka maskini wako kweli? Hata kwa plot tunakutana na wao kila siku, hata sokoni, si ndio? Eh? Lakini wangapi wanawasikiliza? Unfortunately, mwaka sasa unaenda kuisha, hatujaenda kutembelea orphans. Tumekuwa tukitenda hiyo jambo, lakini tuliwapa wa majukumu wamelala, na waza wameinamishwa kidogo, wakina Robinson tayari mioyo yao yani washatoka kwenye ishu ya mambo ya kusaidia yatima ambao ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tukatuamke tena Robinson. Hata hivyo niko na mpango wa kutafuta mtu ambao ndani yake anajisikia na moyo wa kutaka kusaidia yatima. Wapo ama wapo? Mtu ambao akiona tu yatima huwa anasikia jamani, ya watoto jamani, hawana baba hawana mama. Mimi ningekuwa na vitu ningewasaidia. Nani ana hiyo anajisikianga hivyo? Weka mkono tu.
Yaani mimi nimefanya kazi, nilifanikiwa kufanya kazi kwa organization ambayo tulikuwa tunasaidia watu kama hao. Sikuwa najua ya kwamba wako wengi, mpaka nikakaa kwa organization, kwa kampuni miaka 3. Ndio wanakuja kila siku. Na wengi wao wako HIV positive. Hana baba, hana mama, aliachwa na grandmother, nyanya tu. Nyanya mwenyewe mzee kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Yenda kutembea kwao ni makaburi tu ndio zinakukaribisha. Kutoka pale nikapata moyo wa kutaka kusaidia watoto. Sababu kule nilikuwa nimetoka sikuwa nawaona wakiwa wengi. Wanasikia tu kuna children's home, lakini sikuwa nimepata nafasi ya kwenda huko. But baadaye tulikuwa na uwezo wa kwenda kusaidia many orphan schools. Many, many, many orphans. Fikiri hiyo kitu hata tulianzia na Bishop Kitheka kwenda kusaidia yatima. Kuna children home tumekuwa tukisaidia, nafikiri hata this time tuna mpango wa kwenda kuwasaidia. Lakini hata hivyo hapa kama Ufufuo na Uzima, ningeomba tuwe na huo mzigo. Amen. Wale watoto wakisaidika, Mungu anatukuka. Let me show you. Wakati unasaidia yatima unakopesha Mungu. Unanielewa eh? Ukisaidia yatima na maskini huwa unakopesha Mungu. Kwa nini? Hawana njia ya kukulipa. Hapo unafikiria atakulipa? Robinson, wale umepelekea ile unga zote, unafikiria siku moja watakuja wakulipe? Hawezi. Shepherd, zile pesa zako unatoanga unasema zinunuliwe maharage na ndegu wapelekee, unafikiria watakulipa? Hawana uwezo. Maanake what are you doing? Unakopesha Mungu. Be sure ukikopesha Mungu, hakuna Mungu hawezi akakaa na deni yako miaka yote. Kuna mahali atatenda jambo. Asipokufanyia wewe, watoto wako hawatasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ndio unaona ya kwamba maandiko inasema kwenye kitabu cha Methali 21:13. Methali 21:13. Ameziba masikio yake asisikie kilio cha maskini. Hiyo ni andiko. We are deaf to the cry of the poor. Hiyo ni kizuizi moja cha maombi. Ukiwa unaziba masikio yako kutosaidia maskini ni hatari sana. Kwa sababu si wanalilia Mungu. Sasa wakililia Mungu, Mungu ni roho. Mungu akiwa roho sasa atabeba mahindi namna gani awapelekee? Ataenda aje dukani anunue nguo awapelekee? Majeshi, majeshi. Nafungua masikio, macho yako ndio uone na uelewe jambo ninalolisema. God uses people to bless people. Mungu hutumia watu kubariki watu. Mungu hutumia watu kuinua watu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni roho. Akiwa roho hana uwezo wa kwenda dukani anunue nguo apelekee orphan schools, apelekee watoto yatima. Hana uwezo wa kwenda sokoni anunue mahindi na maharage apelekee maskini kwao nyumbani. Hawezi. Inabidi aweke ile mzigo ndani yako wewe ndio uende uwafanyie. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sasa tusipoitenda na wao kila siku wanalia. Kama sasa kesho si ni 25th. Kuna wengine watakuwa wanasikia harufu za chapati zinapita tu hapo. Wanasikia hewa, yani hewa yote imejaa chapati. Lakini wao hawana kitu hata ya kukula. Wanajiuliza, hivi Mungu uko wapi? Sababisha mtu angalau atuletee chapati. Amen. Ndio unaona hata kwako kesho karibisha mtu ambao unajua ana nini. Usile peke yako. Amen. Ikiwezekana kesho karibisha watu kanisani, hata wale ambao unaona wanarandaranda bila kitu. Ndio angalau apewe kasoda ama mandazi. Amen. Akifanya hivyo atashukuru Mungu na Mungu utakuwa umemfanyia kazi. Na maombi yako itajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Sababu nyingine ambayo ni kizuizi cha maombi kujibiwa ni kuwapinga watakatifu wa Mungu. Kuwapinga watakatifu wa Mungu. We oppose the saints of God.
Mara nyingi huwa tunawapinga watu wa Mungu, wanafanya hivi na sisi tunawapinga, wanaendelea mtu wanahubiri Injili but we are there standing to resist, kuwapinga. Hiyo ni hatari sana. Kitabu cha Mika 3 na mstari wa 2 hadi wa 4. Wapinga watakatifu wa Mungu ni kizuizi kingine cha maombi kujibiwa. Mika 3:2 mpaka 4. Wakati mwingine unaweza sema mimi nawapinga aje, lakini si hata ukiwa kivyako vyako, wakati mwingine unawasema tu. Huoni uzuri, unaona tu mbaya tu. Pinga vile siku hizi huko. Tangu aende Dar es Salaam vile anakaa hivi. Hata unamweka, yaani unamsema tu. Maanake unampinga ule mtumishi wa Mungu, unampinga, ile inazuia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Mika 3:2 mpaka 4. Ninyi mnayachukia mema na kuyapenda mabaya. Ninyi mnayoyachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao. Naam, mnakula nyama ya watu wangu na kuyachuma ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni na kama nyama sufuriani. Mstari wa 4. Ndipo watakapomwomba Bwana asiwaitike, naam, atawaficha uso wake wakati huo, kwa kadri walivyotenda mabaya kwa matendo yao. Naona hiyo ni andiko ya kwamba mnachuma watu ngozi, kuvunja mifupa yao, kuwakata vipande vipande, kama kutiwa chunguni na kama nyama sufuriani. Manake matendo yenyewe mnayoyatenda kwa watumishi wa Mungu ni matendo mabaya, ni matendo ya uovu. Wakati mwingine ukienda upate watu wanaongea tu kuhusu ubaya wa watumishi wa Mungu, ni sababu kubwa sana ya kuzuia Mungu kujibu maombi. Amen. Unaona, Mungu akasema kwenye Biblia, do not touch the anointed of God, msiwaguze masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Unajua, mara nyingi utapata watumishi wa Mungu wakati mwingine huwa wanafanya vituko tu, lakini hata kama anafanya vituko, umemuita wewe? Umemuita? Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa anaenda akikunywa, analewa ovyo ovyo tu, ila hujamuita. Hata sio wewe ulimpaka mafuta, kunaye alimuita. Amen. Wengine mpaka wanauza anointing oil. Yes, wanauza. Ila ukifuatilia utashangaa alianza vizuri. Kama hapa Kenya si wapo. Walianza vizuri kweli. But down the line wakaenda wakapotea. Unaweza ukaongea kama uko na msaada wa kukusaidia. Ila kama unaongea tu ndio mchana chane uovu uonekane, umsaidii, unazuia maombi yako kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu ambao wamezoea kuongea vibaya kuhusu watumishi wa Mungu. Maana wapo wanarika, mnanisikia? Mnanisikia? Hiyo ni jambo moja ambalo ni tatizo kubwa sana. Muone vile yuko siku hizi anavaanga tu. Muone vile anatembea tembea. Msikie vile anaombaomba. Kizuizi kikubwa sana cha Mungu. Kisha msema asikizwe, unamsaidiaje sasa? Ni vyema kama huna msaada wa mtu, wa mtumishi wa Mungu, achana na yeye. God has a way of restoring his people back. Amen. Walipelekwa Babylon kwa sababu ya matendo waliofanya. Walitenda mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. Wana wa Israeli katekwa wakapelekwa Babylon, miaka 70 wako pale. Ila wakati ulipowadia wakagundua tulienda kule hatukuwa tunafaa kwa sababu ya matendo yetu. Wakatubu, Mungu akaghairi, wakarejeshwa. Nataka nikwambia kwamba God is a God of restoration. Amen. Hata ukiona watu wanafanya namna gani namna gani, ikiwezekana waombee. The biggest thing or the greatest thing you can do to a servant of God Who started well. Mimi siongei kuhusu wale ambao wamejiita. Wale ambao wanauza miujiza. Wapo ambao walianza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wengi tu. Wewe mwenyewe hata you are witness, uliwaona, uliwasikia mbeleni walikuwa wanahubiri Injili, watu wanaokoka, watu wanabarikiwa. But down the line pengine mambo ingine ikainuka, wakapotea, wakakwea, wakaenda njia potofu. Sasa hivi mambo wanayoyatenda ni mambo ambayo yako kinyume. Ukipata watu wanachana, wanaongea mabaya kuhusu mtu kama yule, usiwaunge mkono, usishirikiane na wao. Fanya tu kitu ambao unajua mimi namuombea fulani, nataka arejeshwe kwenye uwepo wa Mungu. Amen. Ukifanya hivyo maombi yako hayatazuiliwa. Mungu atayajibu kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Tunaongea mambo kwa sababu leo ni siku ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikusaidie ndio ukiomba maombi yako yanajibiwa. Usiwe unaomba lakini maombi yako inaangukia patupu. Zaburi 18 mstari wa 40. Psalms chapter 18. Psalms chapter 18. Hiyo utaisoma peke yako. Psalms 18 verse 40 to 41 ni kizuizi hicho hicho cha kuwapinga watakatifu wa Mungu. Namba 7, hatutii sheria za Mungu. Hatutii sheria za Mungu. Nikapenda mafundisho ya la Sunday but one ambao tulifundishwa na Askofu Amos kwamba fuata sheria. Unaweza kuwa muombaji sana, omba uombaji. Ukishamaliza tu fuata sheria. Mungu anatii sheria yake ili kutimiza. Amen. God watches over his word to perform it. Yeye huwa hajibu nje ya sheria yake. Sheria ya Mungu ndiyo impendezayo. Daudi akasema, your word I have hidden in my heart so that I don't sin against you. Hiyo ni sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ndiyo impendezayo. Lazima tuitii sheria ya Mungu. Kitabu cha Zaburi 28 na mstari wa 9. We are disobedient to known commands of God. Psalms 28 and verse 9 imeandikwa, uwaokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Mungu anataka tuwe watu wa kutii sheria. Nafikiri pia kuna ingine ningesoma, lakini naona kama muda umeenda. Let's see, Psalms, Proverbs, sio Psalms. Methali 3 mstari wa kwanza. Methali 3 mstari wa kwanza inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Sema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Usisahau sheria bali moyo wako uzishike amri zangu.
Ukifuatilia utapata kwa nini? Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka tuwe watu wa kutii sheria zake, lakini usipotii sheria zake, basi Mungu hawezi akakujibu. Ndio unaona wakati mfundisho tuliambiwa, wewe omba uombaji, itisha pesa, sema pesa njoo, pesa njoo, pesa njoo. Ukishamaliza tu fuata sheria. Sheria ni nini? Utoe. Ukishatoa naye Mungu anatoa. Amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Nikapenda wakati Shepherd aliongea kidogo, nafikiri hata jana ameiguzia hiyo hiyo ya kutoa, akasema kuhusu andiko ambalo linasema wape watu vitu upate. Manake ongea tu kabisa, omba Mungu kabisa, waombee watu kabisa, Ila unawapa nini baada ya maombi? Wewe ukiomba sana watu, utaombea watu tu, naombea watu, oh, namuombea Pastor Mwaura, namuombea Robinson, namuombea Emily Rabo Shaka Taraba, naombea. Ukishamaliza kuomba tu, usitarajie pesa, utapokea maombi mengi, sababu umepanda maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda watu sana, mimi napenda watu, yani nawapenda, napenda kila mtu. Kama unaenda unawakumbatia, unawapenda, kila mtu anajua unawapenda kabisa. Ukishapanda huo upendo, na wewe utapendwa zaidi. Ila pesa hamna. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba kama unataka Mungu akujibu maombi, basi fuata sheria. Amen.
Amen.
Sheria zake ni neno lake. Sheria zake ni takatifu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo usipotii sheria za Mungu, unazuia maombi yako kujibiwa. Utakuwa unawaza Mungu hajanipa pesa, kumbe ni wewe hujafuata sheria. Si ati Mungu hakupendi. Mungu anakupenda kweli, lakini umefuata sheria. Umeomba, Baba Mungu, naomba uponyaji, raka bo shaka karababa, ila huna imani ya kwamba na kwa kupigwa kwake Yesu umepona. Anza kukiri ule uponyaji, anza kujipata unatembelea uponyaji, mwisho unapona. Tatizo ni nini? Uko mgonjwa, lakini unaomba, Baba Mungu, naomba uponyaji, lakini kila saa unasema nasikia nasikia ndio hiyo inauma sana. Hiyo asubuhi unaamka hata ukumbuki uliomba uponyaji. Haiwezi ikafanyika. Kwa nini hautii sheria za Mungu? Tutii sheria za Mungu. Amen. Mwambie aliye karibu, tii sheria za Mungu. Mwangalie, mwambie, hey, tii sheria za Mungu. Amen. Kizuizi kingine cha maombi kujibiwa, we have an unforgiving spirit. Tunayo roho ya kutokusamehe. Roho ya kutokusamehe. Watu wengi huwa wanasamehe, lakini anasema nimesamehe lakini sitasahau. Hiyo sio kusamehe. Kisamehe, samehe. Bwana Yesu asifiwe. Usisamehe lakini bado umewabeba, atakuchosha. Ukishasamehe, samehe, songa mbele. Hii inanikumbusha msalabani, Yesu akiwa ameangikwa pale msalabani Golgotha. Yuko pale amebeba dhambi za ulimwengu wote, mpaka babake hamwangalii, amemgeukia yani, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, hawezi akatazama dhambi. Anaangalia mwanawe Yesu akiwa amebeba dhambi za kila mtu duniani, akaona hakuna, akageuza uso. Yesu akapitia upweke ambao hakuwa amesikia mbeleni wa kuachwa na babake. Akiwa pale akapasa sauti akasema, Eloi, Eloi lama sabakthani, Baba yangu, Baba yangu, mbona unaniacha? Anaacha sio kwa sababu yake tu, yeye hana dhambi. He was a righteous man, alikuwa mwenye haki, ila kabeba dhambi za ulimwengu, dhambi zako na zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Ili wewe mwenyewe usisulubishwe kama yeye, ili akusaidie. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Baadaye akiwa pale tu akasema, Baba wasamehe. Lakini ni rahisi kusamehe. Ati unaona wale wale tu wamekupiga misumari tu. Yaani Robi, yaani unaona mtu ambaye amekuimbia life ndio huyu. Amekutendea vitu ambao huwezi ukasema na mdomo wako huyu. Alafu unamwambia baba, unamwambia baba msamehe yule. It's not easy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona watu wengi wagonjwa sana. So many people are sick. Kwa nini wako wagonjwa? Kwa sababu hawasamehei. Hadi kusamehe inakuwa kibarua. Pata baba na mtoto wako na yaani hawaelewani kabisa, wamebebana miaka na miaka. Babangu mimi siwezi kumsamehe. Nashindwa, wewe huwezi ukamsamehe, mbona wewe unasamehewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naamini hakuna kitu mtu hawezi akasamehewa.
There is nothing that one cannot forgive. You can forgive. Kama wewe Mungu amekusamehe na wewe samehe. Naongea na mtu leo, wewe samehe. Kama unataka Mungu akujibu maombi yako, samehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wametenda nini, haijalishi wamekufanyia nini, wasamehe, ndio maombi yako yaweze kujibiwa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mimi kuna wakati nilipitia kipindi kigumu sana, kigumu kweli, kigumu kama more than 1 year and a half. Mtu ambaye alikuwa anatakiwa kunitumia pesa na siku karibu, akipewa badala ya kunitumia anaenda anatumia na mambo zake. Nikakaa more than 1 year nje ya nchi, mpaka ikafika mahali nikaa ni kama nimesamehe, nimesahau kama natumianga pesa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Almost 2 years, no money from anyone. Nakumbuka landlord wa hiyo plot alikuwa ananiita ananiambia, Lydia, kuna uwezekano wazazi wako walikufa kitambo, ndio unaona upati pesa. Tunaona inavunja moyo.
Sana.
Na huko Kenya nimeshaandika barua, hata sijui kazi inapitaka, nikaacha. Wakati wetu tulikuwa tunaandika barua. Nikafika mahali sasa nikawa nikae sasa. I started getting help kutoka kwa my fellow students, friends wananisaidia. Yet pesa zinatuma lakini hazinifikii. Babangu akituma anaambiwa pesa zishaenda, lakini sasa babangu hana uhabu, anatuma, inatumwa na ndugu yake. Naye ndugu yake anaweza ametuma, lakini zinachukuliwa na mke. Kajengea wazazi wake manyumba. Hiyo ni mambo ya nyumbani, unanielewa eh? Usiende kuipeleka kwenu, haitakusaidia. Nataka tu ujifunze kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kajengea wazazi wake manyumba makubwa mazuri, kwa sababu ilikuwa pesa nyingi inatumiwa. Zote anachukua tu anatumia huyo mama. Miaka 4 ilipoisha mimi nikarudi. Niliporudi nikaa nataka nijue, okay, kabla sijarudi nikawaza niandikie babangu barua sasa, babangu mzazi. Akamwandikia nikamwambia, baba, sijaipata pesa kwa almost 2 years. Nini inafanyika? Babangu karibu auze shamba. Sababu hajaiona kitu kama hii, alisema, ai, mtoto wangu kwa hivyo alienda kutupa ndio afie na huko. Pesa kwa nini azituma? Akafuatilia akapata pesa zinatuma lakini hazinifikii. Zinaenda kusaidia watu kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye hiyo mambo ikasuluhishwa, ikakuwa resolved, akasuluhisha. Niliporudi sasa nikapatana na mwenye kutenda ile mambo sasa. Mimi saa hiyo niko innocent, hata sijui kama ndiye alikuwa anafanya hiyo mambo. Nikaa niko mzuri tu, hata nilifanyia watoto wake shopping. Hata sio wetu, wake. Anunulia viatu wazuri tu, viatu nzuri, na wetu of course kanunulia kidogo. Baadaye nikakuja nikaenda kumtembelea once once. Ile aibu nafikiri ilikuwa inamkula sana, ile guilt conscious. Hiyo siku moja akasema yenyewe nilikosea, lakini asemi pole. Yaani inaenda hiyo, baadaye nikaambiwa, yule alikuwa anachukua pesa anajengea watu wao ni huyu tu unakuja kusalimia. Na mimi nikamwambia nimemsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimemsamehe tu. Kwa nini? Kwa sababu sikapanda. Mtu akikutendea maovu huwa anapanda. This person is planting. Kuna siku naye atavuna. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli kavuna baadaye, though nimemuombea Mungu amsaidie. Mambo mengi tu yameanza yakampata sana. Yule yule alikuwa ananicheka kwa sababu nateseka, sasa hivi kawa analia. Ila nilienda huko nikabeba mwana mapinduzi siku moja, twende huko tukapige maombi. So you can see my forgiveness to them was very genuine. Ninapita mambo magumu. Mtoto wake wa kwanza aliyekuwa Tumaini akafa tu hivyo. Nitoka Ulaya Amekuwa deported, hakuna mtu anajua alikuwa deported aje, kafia, kafa tu, kafia kwa nyumba tu hivyo. Pelekwa postmortem, wanapiga, wanaenda kukata kidogo, akapata damu inatembea tu, ni kama mtu ako kwa safari. Tunaenda kuambia, tukaambia hiyo ni kuna uwezekano mtoto wenu kachukuliwa. Kaenda pale kuita. Lakini nafikiri sisi ndio tu tulikuwa na imani, wao hawana imani ya aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najaribu kukwambia hivi ya kwamba samehe. Amen. Wasamehe hata waliokukosea ili usizuie maombi yako kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5:22. Ribo kotolika tarabobosha. Mathayo 5:22 mpaka 24. Maandiko inasema, basi nianze mstari wa 21. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua inampasa kuhukumu. 22. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapisha itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu zako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amen. Vizuri kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hata usipomsamehe anaweza akakupangia tu mabaya, ila pataneni ndio mambo ya kwenda na cases na cases, na baadaye kujiletea matatizo mengi yaishie mbali. Amen. Wakati wako utasoma Mathayo 6:12 mpaka 15. Mathayo 6:12 mpaka 15 utaona pia mambo ya kusamehe. Pia namba 9 ambayo ni kizuizi cha kujibiwa maombi ni kukosa imani. Kukosa imani. Kukosa nini?
Imani.
Ukiwa huna imani kwa Mungu hawezi akakujibu, sababu sasa hata huna imani kwake. Ndio unaona mara nyingi huwa anakaza sana viongozi. Ukisikia kiongozi ambao hana imani ya kwamba Mungu anaweza, anaamini ya kwamba mpaka awe na pesa mfukoni ili amefanyia kazi. Sio hiyo. Imani ni kuwa na uhakika wa jambo litarajiwalo ambao hujaliona lakini unaamini lipo. Look at the life of Abraham. Abraham aliamini tu ya kwamba vile nimeambiwa nitoke hapa kwetu kwa baba yangu na mamangu, niende katika nchi ambao Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi huo mji upo. But for your information, hakuwa. Mungu alikuwa anataka utengeneze. Ibrahimu akatoka kwao na imani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Mungu anataka tuwe watu wa imani. Amen. Usiwe na imani kwa sababu unaona. Usiwaze ya kwamba nitaendesha gari kwa sababu kuna pesa mfukoni. Kuwa na imani ya kwamba mwaka ujao nitaendesha gari ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu kuna kazi, ni kwa sababu unayemwamini ana uwezo wa kukupa hicho kitu.
Amen.
Mimi napenda watu ambao wamepata watoto na hali ngumu. Mtu ameshapimwa akaangaliwa na daktari, amekaa zaidi ya miaka 15 hana watoto. Baadaye anaamini Mungu kwa sababu madaktari wameshindwa, anapata yule mtoto. Ule ni mtu wa imani. Tunaye dadake mmoja ambaye ni dadake Baba Askofu Wajibu, mkubwa tu. Sasa hivi nafikiri akona kama miaka 40 na 50 na kama 8 hivi. Baba alikuwa anaomba na wao, hawana mtoto, hawakuwa na watoto. Tangu waoane, wakaenda mpaka akafika 50 years, hamna watoto. Wakaenda mpaka akafika 54 years, no children. Kama ni wewe hujachoka, si ndio? Sema sister yangu ameshafika miaka ya kutokuzaa, sasa hapo niache. Ila baba hakukata tamaa, aliendelea. Ambia tuombe tu, tuamini Mungu tu anayepeana watoto. Hadi 56 huyo mama akapata mapacha.
Pige makofi, hey. Angalau hata kama huna imani unaipata huko. Ujue kuna watu wana imani. Amen. 56 ulisikia moja wapi? Isipokuwa wale ambao ni akina Sara. Sara wa Biblia. Amen. Lakini inawezekana. Mimi nataka kukwambia kwamba usiwe mtu ambao unakata tamaa. Amini, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 11 mstari wa 6. Waibrania 11 mstari wa 6. Maandiko inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Sema yeye yuko.
Yeye yuko.
Ndio shida kubwa, atuamini yeye yuko. Hiyo ndio shida kubwa. Yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Manake he is there and is a rewarder of them that diligently seek him. Huwezi ukamtafuta Mungu ukaishie njiani. Inaweza chukua muda, lakini Mungu atatenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 6. Yakobo 1 mstari wa 6. Maandiko inasema, ila na aombe kwa imani, maana ya mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Uombe na imani. Amen. Without faith it is impossible to please God. Ukiwa una imani ni kama mtu ambao anayumba yumba tu. Mungu anashindwa sasa, huyu nitamjibu nini? Ndio unaona kuna watu huwa wanaomba miaka mingi, baadaye wanakata tamaa. Akiomba, Baba Mungu, naomba unipe mume. Baadaye anakaa anasema, ai, na ndugu dada zangu na marafiki zangu wameolewa wote, naona nimebaki peke yangu. Anaacha kuomba. Baadaye anayumba yumba, unamsikia ndio huyo amezaa huko nje. Alikuwa apata mtu mzuri ambaye ameokoka, ambaye ni mtumishi wa Mungu, anamkosa. Kwa nini? Imani hana. Lazima tuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani ya kwamba school fees ambayo unahitaji utaipata. Kuwa na imani ya kwamba kama unataka kwenda kusoma mpaka chuo kikuu utafika pale. Usiseme amen. Sasa unless hutaki kufika chuo kikuu, unataka kuishia njiani. Mimi nilikuwa na imani, sikuwa yaani nilikuwa najua ya kwamba watu huwa wanaokoka wakienda university. Sababu kule nilikuwa naishi, kweli kwa nimetoka watu walikuwa wanaokoka wakienda university. First year unasikia mtu amerudi ana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. I'm born again. Lakini tulikuwa na wao huko mbeleni kabla hawajaenda university. Na mimi nikaa naomba Mungu, nikamwambia Mungu ukinipeleka university na mimi nitaokokea huko huko. Na hii sikujua kuokoka ni kazi ngumu kweli. Sio hizi. Wafika kule Injili ninahubiriwa, naambia hapana, sio sasa. Mpaka siku moja Mungu akanihurumia. Amen.
Amen.
Naokoka sasa. Kwa tunahitaji kuwa na imani. Amen.
Amen.
Usipokuwa na imani unazuia maombi yako kujibiwa. Namba 10, we keep idols in our hearts. Tumeweka miungu mingine mioyoni mwetu. Miungu mingine mioyoni mwetu. Ndio watu wengi wanasema sasa miungu kama gani? Miungu kama marafiki. Ya kwamba heri uende ukashinda na marafiki kuliko kwenda ibadani. Manake rafiki anakuwa Mungu. Anasababisha Mungu amuue kwa sababu ndiye anasababisha usije ibadani. Kazi unaipa kipaumbele inakuwa ni sanamu. Lazima ujue kubalance. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa, kuna watu wana pesa, wanapenda pesa heri wa. Yaani hata ukimwambia afanye nini, atafanya ndio apate pesa. Pesa inakuwa sanamu. Wengine ni waume zao. Na mtu mpaka mtu anakwambia, mimi unajua mpaka niulize mume wangu nikuje kanisani. Namuuliza, asai kwambia usiende hapana. Lakini anatoa ile kama excuse, inakuwa ni kama yani Ni kama Mungu mwingine ambao lazima aabudiwe ndio uende kanisani. Utafanya Mungu amuue. Unaona waume wengi wanakufa ovyo ovyo, sababu mke alimuweka kama sanamu yake pale. Wengine ni wake na kuwa sanamu. Ni vyema kutokuwa na sanamu kwenye moyo wako ndio Mungu aweze kukujibu. Amen. Anything that takes the first priority in your heart is a God. Needs to be released out in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho unajua hiki ndio kiko nafasi ya kwanza, hata usingizi. Inaweza kuwa Mungu mdogo. Vyema muondoa ndiye asizuie maombi yako. Ezekieli 8:5 mpaka 18. Ningeomba mtu atusomee. Lakini hiyo andika kwanza, tutasoma Ezekieli 14. Andika Ezekieli 8:5 mpaka 18, alafu utaisoma hiyo wakati wako. Lakini mimi pia sasa nisome Ezekieli 14. The book of Ezekiel chapter 14. Chapter 14 na kuanzia mstari wa kwanza hadi 3 imeandikwa, ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia, wakaketi mbele yangu, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao. Nasikia wametoa vinyago na kuvitia moyoni mwao. Kumbe ile kuabudu sanamu huwa kunaingia moyoni. Unaona nafsi ya mtu inaweza ikafungwa kupitia vinyago. Unaona watu ambao wanakaa kwenye makanisa fulani ambao wana vinyago vinyago, ukimwambia kuhusu wokovu anakwambia mimi dini yangu ni fulani, dini yangu. Yeye anatetea dini kwa sababu ni dini ya vinyago, sababu ile ibada iko ndani ya moyo. Nao wamewekwa kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni haki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao uambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuiweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake. Nitamjibu sawasawa na wingi wa sanamu zake. Manake Mungu hataki tuwe watu wa kuabudu vinyago. Amen. Let's put off other gods that we have put in our hearts. Mungu, hii ni jambo alikuwa anashughulika nalo kila wakati na wana wa Israeli. Sababu alikuwa anaabudu Mungu, baadaye wanamsahau, wanaanza kuabudu vinyago. Na wanadamu siku hizi wamebebwa na the same priority. Ndio unaona makanisa hayana watu. Kwa nini? Vinyago viko ndani ya mioyo ya watu. Lazima tuiache kwa jina la Yesu, ndio Mungu aweze kutujibu. Ya mwisho, we have troubles in our home. Mnayo vita nyumbani kwenu. Watu wengi wana vita nyumbani kwao. Vita, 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 kila wakati wana vita kwenye manyumba zao. Hii pia ni kitu kinazuia maombi kujibiwa. Tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza. Hata watu wako na vita, mtu na mtoto wake, mtu na mke wake, mtu na mume wake, vita tu. Mtu na shangazi, mtu na watu wa familia hawaelewani, wanapigana tu. Hii ni kizuizi cha maombi kujibiwa. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro 3 na mstari wa 7 imeandikwa, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Waume wasipokaa vizuri na wake zao, yaani mkae na akili, maombi yanaweza kuzuiliwa. Hivyo ndio unaona Biblia inatusisitiza tena na tena, waume wakae kwa akili na wake zao kama wadhaifu, kama watu wenye udhaifu fulani, kama watu wadhaifu. Amen. Vyombo vidhaifu. Hii si kumaanisha kwamba hawana nguvu.
Ila kuna vitu wanakwazwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uwe na neema fulani ndio uweze kukaa vizuri. Ila Mungu anataka wanaume wakae na akili na wake zao. Usije mnapigania sokoni tu, kimbizana kila mahali. Kaa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Na watoto vile vile wakae vizuri na wazazi wao, wawaheshimu, ndio siku zao ziongezeke. Nataka kuishi miaka mingi duniani, waheshimu baba, waheshimu baba ili uweze kuishi miaka mingi duniani. Hiyo tu ndio ahadi ambayo Mungu amesema ukifanya utaishi miaka mingi. Usipowaheshimu, unaona wengi wanakufa karibu wakiwa wachanga tu. Kwa nini? Kampiga babake ngumi, kakosana naye. Mimi najua kijana fulani huko chini walikosana na babake, akashika babake kola, anataka kumpiga, hata hakumaliza miezi mitatu akanyangiwa bypass na gari akiwa amelewa, anaenda kuvuka amelewa, na ndiye alikuwa anataka kupiga babake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tu ovyo ovyo. Kwa nini? Hana heshima kwa mzazi. Wazazi wanaweza kuwa na udhaifu fulani, lakini muheshimu anyway. Usitende kila kitu anakwambia ufanye, lakini muheshimu kwa sababu ni mzazi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Lakini tuko na tatizo kubwa sana na watoto, especially the youngsters. Heshima kwa wazazi haipo tena. Ndio unaona na wewe ukitaka kubarikiwa uwezi. Kwa nini? Baraka huwa zinatoka juu, hazianzi chini. Shepherd hawezi akabarikiwa na Georgina, hata Georgina akitaka kubariki hawezi. Mpaka yeye mwenyewe atangaze baraka juu ya Georgina. Bwana Yesu asifiwe. Jerry, huwezi ukambariki mamako hata kama yuko mbali. Baraka zitatoka kwa mamako ndio zikuje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima umheshimu hata kama ako na udhaifu gani, mheshimu vile alivyo. Usitende dhambi ama akwambie usiende kanisani, sasa enda ukachunge ng'ombe na ni siku ya ibada. Hiyo mwambie hapana, principal siendi, naenda kanisani. Nikitoka kanisani naenda kuchunga ng'ombe. Hapa ushikishe njia. Ila muheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame sasa tuombe. Lakini kwenye kuomba kwanza tunataka tuombe. Tumejifunza vitu vingi. Kuna vizuizi ambavyo vinazuia maombi yetu kujibiwa. Inaweza kuwa maybe tunapigana badala ya kuomba. Tunafanya vita, manake tunajipigania tu. Mimi tu, mimi hapa. Kama mtoto mdogo ukimpa mandazi alafu mnyang'anye, urudi umwitishe. Ukimnyang'anya anaanza kulia, hey, ya kwangu, ya kwangu hii. Ya kwangu hii. Lakini amesahau wewe ndio umempa. Mpaka anaweza akajirolo kwa mchanga kwa sababu ana uchungu na kwamba umemnyang'anya mandazi, ila nani kanunua? Wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingine tunafanya the same to God. Mungu amekupa kitu hutaki kumpa back, lakini unajipigania tu. Mungu anakwambia fanya hivi, fanya hivi, toa muda wako. Mungu amekupa muda, hutaki kutoa, lakini unajitetea kwamba uko justified, ambao ndio roho. Tunataka kwenda mbele za Bwana. Nataka wewe mwenyewe binafsi kwa yale ambayo umejifunza leo uende mbele za Bwana. Ukitaka kupiga magoti, piga magoti. Ukitaka kutembea, tembea. Mwambie Bwana, leo nataka wakatazama moyo wangu Bwana. Kuna vitu ambao kuna uwezekano zinazuia maombi yangu kujibiwa. Pengine inaweza kuwa sitii sheria zako kama unavyotaka. Pengine mimi Mungu sina uwezo wa kusamehe na kusahau, huwa nasamehe lakini naendelea kubeba watu. Pengine sina imani, Mungu naomba unisamehe. Naomba unijaze na imani yako. Pengine naomba ili nitumie na tamaa zangu mwenyewe. Mungu naomba unisaidie leo. Pengine huwa sisikilizi kilio cha maskini, hata nikiwapata wakiwa na shida siwasaidii. Inaweza kuwa ndio kizuizi cha maombi. Mungu leo atazame mioyo yetu, kama wewe binafsi ama kanisa la Ufufuo na Uzima. Pengine ni kwa sababu nyumbani tuko na mapigano na vita vyetu sisi binafsi ambao tunapigana tu na hata hatusameheani.
Tunaishi na vifua vifua nyumbani. Sasa ile strife, ile tatizo, ukija kanisani maombi haiwezi kujibiwa. Tunataka tunyenyekee leo mbele za Bwana. Amen. Pengine ni kuweka sanamu kwenye mioyo yetu. Bado kuna mtu unabeba ndani ya moyo wako. Inaweza kuwa ni mtu mlikuwa marafiki na ni mahusiano ambayo iko nje ya Biblia. Maandiko inasema two cannot walk together unless they agree. Maybe wewe uko na mahusiano na mtu ambao hata hajaokoka, lakini bado mnapush, mnaendelea na yeye mpaka mnaekana ndani, na unajua huyu si hajaokoka, na unajua ni dhambi mbele za Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana. Nataka wewe mwenyewe sasa enda mbele za Bwana binafsi, muombe Bwana sasa kwa jina la Yesu. Ukitaka kukaa kaa, lakini isipate unalala. Ila kabo shaka tarababa yangu tarababa ilo ila katarabu yanda la ilo mokoto katarabu shaka rikatarabo shaka tarianda katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Riko bobo shaka tarababa ilo mokoto katarabobo shaka rikatarianda la ila kabo shaka tarabobo shia raba. Jioni ya leo naomba msamaha Bwana kwa damu ya Yesu. Kuna uwezekano Bwana yote ambayo tumejifunza jioni ya leo ni vizuizi kwenye maisha yetu, hii inayozuia maombi yetu kujibiwa. Katika jina la Yesu ninaomba msamaha leo Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Rikatarabo shakatarababa indorobokotorikatarababa yarakaboshikimokotorikatarabo irakatalianda. Naomba msamaha Bwana. Pastor Mwaura tu irakaboshikimokotorikataraba.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba, ninakuja mbele zako. Rikapashakapa rimashakapara baba baba iya mama mama ishataro shakapara baba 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 yandala mama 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 mama. Nimekiuka sheria yako, ikawa ndiyo sababu ya kizuizi cha maombi yangu Bwana, ninakuomba msamaha leo.
Kwa jina la Bwana.
Rikapashatara baba baba iya ndoroboshikapa. Baba yangu Mungu wa mbinguni, rikapoza kapara mama mama, nimeomba sana lakini kwa sababu nimekiuka sheria yako Bwana, maombi yangu hayajajibiwa. Ndio maana na mimi nanyenyekea leo, kwa maana umenena nami, kwa maana umenifundisha leo, kwa maana nimejua mahala ambapo nimezuiliwa. Ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba msamaha kutokutii sheria yako Bwana. Shababa ilulabushakapa iyarabubushikapa, ninatubu Bwana, rikapashakapa, ila jambo lolote ambalo kila sheria niliyoivunja leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ninarejea tena Bwana katika sheria yako nitaifuata Bwana. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase Mungu wa mbinguni. Rikapura mashike pere boshakapa nyandakapara mama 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 mama, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Bwana mabwana.
kwa damu ya mwana kondoo rakapashatana baba baba raboshakapa. Nimekuwa sisamehe watu, nimewabeba watu, rikapashakapa, nimekosa kuwasamehe Bwana, rikapashakapa, imesababisha nizuiliwe, maombi yangu yazuiliwe, rimumoshikapa. Ndio maana jioni ya leo Baba, ninakuja mbele zako nikinyenyekea, ninakuomba Bwana, roho msamaha ndani yangu, rikapashatana baba baba baba, ninawasamehe wote walionitenda mabaya, walionitenda mabaya Bwana, walioninena visivyo Baba, rikapashakapa, wakaninena vibaya Bwana, wakanitenda maovu. Shamamama Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba jioni ya leo rikapashatakapa, unisaidie tena, nipe neema ya msamaha, nipe neema ya kumsamehe, nipe neema ya kumsamehe mtu yule. Ninamsamehe jioni ya leo, ninaondoa kila mizigo niliyobeba ya watu, nimewaweka moyoni Mwangu rikapashatara baba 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 randokapashakapara baba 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 rabashakapara baba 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 rebashakurubushikapa katika jina la Yesu rikapashatarabu. Ninaomba Baba yangu wa mbinguni nikaposhakapa, nikiwaondoa mizigo yote niliyobeba ya makwazo niliyokwazwa, nikawabeba watu nikawaweka katika roho yangu, katika moyo wangu Bwana, ni mama nikasababisha maombi yangu yazuiliwe. Leo ninaondoa leo nikapashatara baba baba, ninaondoa kila kikwazo ndani yangu, ninawasamehe, nawasamehe walionitenda, namsamehe mamangu, namsamehe ndugu yangu, nikapashatara baba baba aliyoninena vibaya, nikaposha baba aliyonitenda vibaya, nikaposhetera ibosha baba baba nyandakapara baba shikapa Baba Mungu wa mbinguni, niboshakapara baba baba, nimeweka vinyago moyoni mwangu, nikaposhetere baba baba, kuna mambo ambayo nimeshikilia, nikaposhete nikiposheturuboshakapa yakawa kama vinyago, niboshakapara baba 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 rikapashakapara baba baba. Imeandikwa ya kwamba wewe haugawani utukufu wako na kitu kingine chochote, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye wivu, na mimi leo nimekeuka, nimeanza kuabudu vitu vingine. Nikaposheteriboshakapa nyandeboshakapara baba baba. Naomba Bwana unisamehe, ninaomba Bwana unisamehe, ninaondoa kila chochote ambacho nimekiweka nafasi ya kwanza ya rabarushaka nipeshetekopora kapa yandakapararushikepera kapa isha baba baba. Baba wa mbinguni, ninaomba Bwana, ninaomba Bwana unisaidie tena. Natoka katika njia za upotofu imashekeperi baba iya imosha kabara imosha baba isha baba baba, ninakutazama wewe tu, kwa maana ndiye tu ambaye ni msaada wangu. Nikaposha kabara baba baba isha baba baba. Ndio Bwana nimeamua jioni ya leo, kama jinsi ya vile umenena nami, rekechetete rekekoposha kapa, ninaondoa leo, ninaondoa leo, nikaposha kapa vinyago vyote, nikaposha kapa vyote nilivyoviweka mbele, ili ndiposa nitangulie na kwamba ndiye Mungu yangu, ndiye Mungu. Na mimi leo ninaondoa hizo vitu vyote katika jina la Yesu. Ninasimama katika nafasi leo, nikaposha kapa na kutazama ewe Mungu, nikibora mashango na makapa, nisamehe Bwana, kwa sababu Mungu wa mbinguni akuabudu kiungu mingine na vinyago nikaposhata niliweka moyoni mwangu, ninasamehe, nitakase Bwana, nisaidie tena, nikaposha kapa yangu na mama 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 rakapasha kapa baba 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 zimana. Wakati ni mwingi ambao nimeomba kwa tamaa, nimepigana, nimepigania kwa tamaa zangu ili nipate nikaposha kapa, kumbe ninaomba nikaposha kapa kwa tamaa, nikaposha telebosha kapa. Nimetamani sana, nikaomba kwa kupigania. Bwana nisamehe leo, nisamehe Mungu wangu wa mbinguni, nikabura baba baba, nikabura boshikipele baba baba baba, nikakabura kapa, nisaidie tena Baba, nikabura makapa nyanda kapara baba baba, rabushinde kipora bashakapa nyanda kapara baba baba, nisaidie Roho Mtakatifu wa Bwana kuomba, nikaposha na makapa, kwa maana imeandikwa ya kwamba hatujui kuomba, bali Roho Mtakatifu ndiye atuombeaye. Raposhakapara baba baba, kwa maneno yasiyoweza kutamkika, kwa kuugua kukubwa ambapo hakuwezi kutamkika kwa maneno. Ndio maana nami leo katika jina la Yesu ninaondoka katika tamaa, ninaondoka katika maombi ya tamaa, maombi ya kujipigania kwa tamaa. Katika jina la Yesu nikaposhakapa nikaposhakapa rapashakapa. Imeandikwa vita vyatoka wapi miongoni mwenu? Nikaposhetekapa nikaposhetekapa retetekerebo nikaposheterebo shakapa. Katika jina la Yesu ni kwa damu ya Mwana Kondoo rakapashakapa nikaposhakapa nikaposhetekapa. Baba yangu, Baba wa mbinguni, reboshaka amefana maifanya ribabosha bora baba ribabosha bora baba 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 raposhakapa. Tukumbuke Bwana, rekeposhakapa baba baba baba, licha ya kuwa Bwana tumekiuka na tukakwenda Kinyume na wewe Bwana, tukatenda visivyo, tukaomba visivyo Bwana, tumeomba vibaya. Rapashakapara mama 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 mama, rakapashakapa rakapashakara mama mama mama. Naomba jioni ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu, riboshandurabashakapa rakapashakapa, utusaidie tena jioni ya leo. Riboshandukapashete rekeposhuturuboshakapa rakapashete keporuboshakapa rakapashataraboshakapa rakapashatarababoshekepe rakapashatarabababababa. Baba yangu wa mbinguni, niboshando na makapa, tazama vizuizi vimeinuka, Bwana, maombi yangu yamezuiliwa, ni kwa ajili mimi sijawakumbuka maskini na mayatima. Baba Mungu wa mbinguni, nimekuwa mtu binafsi tu, ninajitakia makuu, bali na boboshinda na mama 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 na mashando na makapa, wao wamekaa na kilio na wana wa kuwasaidia. Raboshakapara mama mama, wewe unasema ni baba wa mayatima, wakaposhe tena boshakapa. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba siku ya leo unisamehe, kwa maana Baba wa mbinguni sijatambua mapenzi yako naposhakapa yalivyo, lakini jioni ya leo kwa maana nimenenewa kupitia kwa mtumishi wako ambaye umemtumia jioni ya leo na kuondoka naondoka leo upotofu ule. Ninaomba jioni ya leo ukanitie moyo na kaposheketeleboshakapa nandakapa na neema ya kuwasaidia maskini, ya kuwasaidia mayatima. Rakaposhakapa rakapashanuna makapa iraboshikerebosakapa nandaraboshikerebosikeberere yeketereboyandura mama kwa damu ya Mwana Kondoo nekeposhotoreboshanda nekeposhotoreboshanda, tusamehe Bwana raposhakapara mama mama, tutakase Mungu wetu niposheterebobaba imo nakapashatara baba nakapashetereboshakapa katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo nikaporoboshandura makapa nikoshetereboshakapa mama mama katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo tumewanena watumishi, tumewachunga watumishi wako Bwana, tumewanena visivyo, ikasababisha wale vizuizi, ikawa ni kizuizi, ikawa ni kizuizi kwetu sisi. Baba wa mbinguni, nikaposha kapa, tumenyosha, tumetamka, tumewanena visivyo, tumewanena visivyo Bwana, tumewapiga vita sirini. Na mimi leo Bwana, imesababisha ya kwamba maombi yetu yazuiliwe, maombi yetu yazuiliwe. Nikepesheterebeshakapa, nikepesheterebeshandokapa, nikepesheterebeshandokapa, yakapesheterebo, na tubu kila maneno niliyonena sirini, kila vita nilivyofanya vya maneno, nikawachunga, nikawasinyanga, nikaposhakapa, nikawasengenya watumishi wako kwa namna isiyofaa, nikawanena kwa namna isiyofaa. Baba wa mbinguni, imekuwa ni kizuizi kikubwa, ni kwa ajili ya maombi yangu, lakini jioni ya leo, kwa maana umetia neno lako ndani ya moyo wangu, sitatenda dhambi tena ya kuwanena, sitawanena Bwana, kwa kuwa wewe ndiye uliyewaita, wewe una njia ya kuwarekebisha. Rakapashatara baba, natubu hiyo dhambi, itakase jemedari. Mungu wa vita, Mungu mwenye uweza, naposheterebeshakapa, ninaomba Bwana unisaidie tena, nikipora kapa, nikipora kapora, nikipora kapara mashanda, nikipora makapara mashanda, nikipora kapara mashinde, imama mama mama yaboya baya na mashanda na makapa, yanda kapara mama mama mama. Vita katika manyumba yetu, vita ambavyo vimesababisha na mgogoro na vita katika nyumba yetu imekuwa vizuizi na pesha kapara mama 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 mama. Nasema katika neno lako, enyi waume waboshakapara mama mama, kaeni na wake zenu kwa akili, niboshakapara mama mama, ili ndiposa maombi yetu yasizuiliwe. Na mimi leo jioni ya leo ninaomba kwa sababu ya kila mume mahali hapa, Baba yetu wa mbinguni, kwa maana maombi yake yamekuwa yamezuiliwa ni kwa sababu ya vita na mafurugano katika nyumba. Niboshoborama niboshandora makapa, ninakusihi Bwana nakaposha kapa warehemu tena Bwana, ni kwa maana umewaelekeza, ni kwa maana umewaonyesha njia. Jehova, Jehova, iboshekenda baba nanda kapara baba nanda kapura bashikapa iboshakapara baba baba nakoposhiketerebo. Rikapasheterebere yandakapashetekapara. Abba Father.
My Father, King of glory, rekepesha rekepesheterebo nikapashatara baba yandakapasheterebo shakapa. Tusamehe Bwana, sisi wana wako, tazama tuko mbele zako, ikaposhete, tusamehe, tusamehe Baba yetu, tutakase Bwana, tuondolee kila kizuizi, kila vizuizi vilivyoinuliwa ndiposa vizuie maombi yetu jioni ya leo. Tusamehe Baba yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Bwana Kondoo. Baraboboshike pereboboshikapa yandakaparabababoshikaparababa yandakaparabababoshike perebebebe riketerebo yandora makapa rikaparabababa yandakapashetekepereboshikapa katika jina la Yesu na kwa damu ya Bwana Kondoo rakapashete baba, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Mungu wetu kwa jina la Yesu.
Amen. Naomba sasa wale wamekaa tusimame, sababu nataka tuombe kwa sababu ya uamsho wa kanisa. Amen. Namkaribisha Shepherd Peter, naomba uje ndio tuongoze kuomba kwa ajili ya ufufuo na uzima. Nataka upige vita vya ndani kuvisambaratisha kwa jina la Yesu. Amen. Vita vya ndani kuvisambaratisha. Unajua kulikuwa na hiyo makao makuu, unajua kile kinaendelea. Kwa tunataka tuombe neema ya Mungu iwe juu ya kanisa zote za ufufuo na uzima. Alafu watu waamshwe kutoka usingizi, waache kuanza kuja ibadani. Fyeka wachawi wanaofunika watu, fyeka nguvu za giza, sambaratisha utawala wote wa joka kwa jina